Kisha tuelekee Nakuru ambapo wiki 3 tangu kutokea kwa mafuriko katika eneo la Mai Mahiu na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 50, familia zilizoathirika zinaendelea kuhangaika kupata msaada wa chakula, sare za shule na mahitaji mengine ya kimsingi. Shirika moja lisilo la kiserikali limefanikiwa kusambaza msaada kwa familia hizo katika shule ya msingi ya Ngea, huku maafisa wa shirika hilo wakisisitiza kujitolea kuwapa wanafunzi chakula, maji na mahitaji mengine ili kuwawezesha kuendelea na masomo yao. Kwa upande wao, wakazi wamelipongeza shirika hilo kwa kuwakumbuka, wakiomba wahisani wengine kuendelea kujitokeza.
Saidikia tu hapo. Kwa hivyo ningependa kusema muendelee tu na mbele na kutusaidia na hata kutushika mkono.
Unitas wamefika hapa na wameweza kutusaidia na chakula, uniform ambazo zilikuwa ni changamoto kwa watoto ambao walikuwa wamekuja shule na hawakuwa na uniform. Kwa hivyo tunashukuru sana kampuni hiyo kwa kuwa wameweza kuja kusimama na hao watoto.
We gave them rice to cater for the whole term so that they can feed properly. We also gave them uniform, and you understand most of these students, their homes, when they were swept away, they didn't have even uniform. So we gave 50 students, both in the lower primary, JSS, and also high school. We gave them uniform.
Waathiriwa 270 wa mafuriko kwenye kambi ya Ombaka katika eneo bunge la Nyando, kaunti ya Kisumu, wanakosa mahitaji ya kimsingi kama vyakula, matibabu na hata maji safi, hili likihatarisha